Sema alikuwa ananitaka mimi. Mimi nakwambia wewe unanitaka mimi, wewe ulichelewa tu. Waislamu takbiri. Fungua Maisha Watakatifu, kitabu cha Waroma Katoliki 4 ukurasa 74. Mada yenyewe tumemaliza hapa. Wewe unakuja kupoteza muda hapa.
Naam. Tunasoma sasa, hii ndio finishing hiyo. Jambo kuu jingine lililotukia wakati wa utawala.
Subiri kwanza, subiri. Ye mwanzo alitoa kitabu pale kikasomwa, anasema mtume anathibitisha kwamba Mungu ana watoto. Kwa hiyo hapa tunasoma vitabu, hakuna kukataa kitabu hapa. 4:74 Maisha ya Watakatifu, wote mkinukuu hicho kitabu, soma hicho. Si umenitaka wewe?
Naam. Inasema, jambo kuu jingine lililotukia wakati wa utawala wa Papa Silvesta wa kwanza ni kuitisha kwa mtaguso mkuu mjini Nikea, Uturuki.
Inasemaje? Naam. Safi. Papa wa kwanza wakaitisha mkutano mkubwa Nisea, Uturuki. Ulikuwa na maana gani?
Mwaka wa 325.
Naam.
Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwa wajumbe kutoka sehemu zote za dola ya Roma kukutana pahali pamoja.
Naam. Naam.
Fundisho kuu lilotangazwa hapo, fundisho kuu lilotangazwa hapo ni kwamba Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu Baba,
Rudia. Ni nini? Takbiri. Kwa hiyo hili limepangwa tu Nisea Uturuki, fundisho likawa hilo. Ulinitaka wewe, maliza.
mwenye hali moja na Baba,
Mwenye hali moja na Baba,
akiwa Mungu kweli,
akiwa Mungu kweli,
ikiwa mtu kweli.
ikiwa mtu kweli.
Walitangaza pia kwamba Bikira Mariam ni mama wa Yesu Kristo na mama wa Mungu.
Basi ni watu tu wamepanga. Wewe unakuja kutoka povu hapa. Hivi mimi nakuulizeni nyinyi, nakuulizeni kabisa. Baba hawezi kumjua mwanae au anamjua?
Anamjua.
Sasa Mungu wapi katamka Yesu mwanae? Wewe unatarajia Yohana, Mathayo, Paulo, mwenye baba mwenye mtoto yuko wapi? Mbona kakaa kimya? Wewe unatuletea kina Mathayo hapa. Huyu jamaa, eti huyu jamaa vipi huyu? Alafu kibaya zaidi sasa, hata Mariamu mkewe Mungu hajasema kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Mariamu hajasema. Yaani mimba kabeba Mariamu, anayesema mtoto Mathayo. Hii si ajabu hii? Mimba amebeba Mariamu, mtoto anakuja kusema Mathayo. Inna lillahi. Hivi dunia gani mama asimjue mtu mtoto wake nani?
Takbir!
Eti kantaka huyu, ulichelewa. We shauri yako, umeingia cha kike hapo. Takbiri.
Allahu Akbar.
Hapa hakuna haja Mathayo, sijui nani, sijui nani, hakuna mpango huo. Hapa tunataka Mungu ana mtoto aseme mwenyewe kwamba mimi mtoto wangu Yesu, iwe kwa kuzaa iwe kwa maneno. Unatuletea kina Mathayo. Mathayo sikafundishwa na Yesu. Wapi Yesu alimwambia Mathayo Mungu baba yangu? Wapi kamwambia? Utoe hapo. 1:34 Yohana, aya yako moja. We tulia kwanza. 1:34 Yohana kaitoa yeye hapa.
Naam, 1:34 Yohana inasema, nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Ehe. Unaona, Yohana ndio anasema mimi nashuhudia huyu ndio mwana wa Mungu. Sasa Yohana ni Mungu. Wewe unakuja yani tuchukue akili zako, Yohana ni Mungu. Wewe tulia kwa we. Alafu angalia alivyokuwa mjanja huyo. 1:45 Yohana, soma hiyo.
Filipo Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia,
Filipo. Filipo akamuona Nathanaeli akamwambia nini?
Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati
Wananong'onezana jamani, tumemuona yule aliyoandikiwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu
na manabii Yesu mwana wa Yusufu,
mwana wa Yusufu,
mtu wa Nazareti.
Si huyo hapo, mtu wa Nazareti, mwana wa Yusufu. Sasa jamani, huyu Yesu atakuwa mtoto wa nani? Mtoto wa Yusufu, mtoto wa Mungu. Huyu mama huyu alikuwaje kwanza?
Allahu Akbar.
Wewe unaonaje mtoto akiwa na baba mawili, huyu mtoto atamhitaji? Oh, nilikuwa nakutaka wewe. Unataka mimi? Wenzio wananikimbia, waulize. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Kidume kikaja kuwadanganya Wakristo hapa. We tulia wewe, mimi naacha hiyo. 15 wewe. Aya alitoa 15:91 kaisoma mwenyewe. Isome. Anzia 89. Qur'ani 15 89 91. Watu Waislamu walikaa kimya hapa. Nyie sio kukaa kimya. Soma hiyo.
Qur'ani 15 aya ya 91.
89 mpaka 91.
Naam. 89 mpaka 81 nasema.
Inasemaje?
Nasema Hakika mimi ni mwonyaji niliye dhahiri.
Ndio. Subiri, anaambiwa sema we mtume, hakika mimi ni muonyaji nilikuwa dhahiri. Ehe.
Kama tulivyowateremshia adhabu wote waliojigawanya makundi.
Naam.
Yakashindana katika kupinga Uislamu.
Safi.
Ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
ambao Bas, kumbe hao waliokuwa naambiwa ni wale waliompinga mtume ambao wanasema Qur'ani ni mkusanyiko wa uongo. Kama hawa. Hao ni makafiri waliompinga mtume, wanasema hii Qur'ani ni mkusanyiko wa uongo. Yesu si mtoto wa Mungu kwa mfano, Yesu sio mtoto wa Mungu wa kuzaa. Yesu ni nabii wa Mungu. Siku moja aliendewa kipofu, akaulizwa, wewe kipofu unasemaje kuhusu Yesu? Akasema ni nabii. Sasa huyu kipofu, nyie nakuulizeni, huyu kipofu huyu, yaani kipofu anasema ni nabii, anayeona anasema ni mwana wa Mungu. Inna lillahi. Ulinitaka 1:1 Mathayo.
Naam, Ungeacha hiyo.
1:1 Mathayo. 1:1 Mathayo. Mwenyekiti tulia, we mwenyewe uliweka tahadhari hapa. Tulia usiharibu mkutano. 1:1 Mathayo.
Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Angalieni ukoo jamani, angalieni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Mwana wa Daudi.
Alafu
mwana wa Ibrahimu.
Umeona? Kwanza mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, huyu kasema mwana wa Mungu. Sasa cha ajabu zaidi, nyinyi wote mlikuwa hamna, nyinyi wote hamjamuelewa huyu, mimi nimemuelewa peke yangu tu. 1:23 Mathayo. Mimi nashuka, we mbogo una. We mbogo una. Soma hiyo.
Inasema, Tazama, bikira atachukua mimba,
inasemaje? tazama, bikira atachukua mimba,
naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana,
nao watamwita jina lake Emmanuel.
nani? Maana yake nani?
yani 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 Mungu pamoja nasi.
nani? yani Umeona? Yaani nyinyi Waislamu, huyu Ndacha anamshusha geredi Yesu. Badala ya kuwa Mungu pamoja na nyinyi, yeye anasema ni mtoto na nyinyi mnashangilia. Mungu yuko pamoja na nyinyi, Mungu mwenzenu huyo. Nyinyi mnashangilia haleluya. Yaani huyu anamteremsha Yesu gredi na nyinyi mnashangilia. Yaani anautoa kwenye uungu mpaka mtoto na nyinyi haleluya. Sasa ni Mungu au mtoto?
Takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Alafu huyu jamaa huyu katoa haya, we alitoa Mathayo 16:13, irudie.
Naam. 16:13 kitabu cha Mathayo inasema.
Inasemaje?
16:13 kitabu cha Mathayo.
Inasemaje?
Naam. Inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
Ndiyo.
Akauliza wanafunzi wake akasema, Watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
nini? Umeona? Yesu hajauliza watu wananena mwana wa Mungu ni nani? Kasema watu hunena mwana wa Adam ni nani? Ehe.
Wakasema, Wengine unena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Wakasemaje? mwingine mwingine ehe, Ndio.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Sikiliza sasa, anataka conclusion. Nanyi mwanena ya kuwa ninyi ni nani? Ehe.
Simoni Petro nini?
akasema
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Basi Wakristo wakapiga makofi. Baada ya Simoni Petro kusema wewe ni mwana wa Mungu, Wakristo wakasema haleluya. Maliza 23.
23.
Anasemaje?
Inasema akageuka akamwambia Petro,
akasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Huwezi kuniita mwana wa Mungu, shetani wewe.
nenda nyuma yangu, Shetani.
Shetani mkubwa.
Huyu kikwazo kwangu.
Kwa hiyo yoyote anayesema Yesu ni mwana wa Mungu, huyo shetani. Akatoa mfano. Salamu alaikum. Simalizi muda, mimi simalizi. Profesa huwa amalizi muda.